Bana, usiku wa juzi kuamkia jana, waandaaji wa tuzo za All African Music Award kwa kifupi kama AFRIMA Award kwa mwaka wa 2020 2021 wametoa listi ya mastaa kadha kadha kutokea hapa barani Afrika ambao wamepata time ya kubi nominee kwenye kategori mbalimbali katika tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka wa 2020 2021 ambazo zitafanyikia pale Lagos nchini Nigeria. Na siku ya leo kama Christy Boy _TZ nimekuja na listi ya mastaa ambao wamepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka huu wa 2021 kutokea hapa East Africa kwa ujumla, lakini pia nchini Tanzania. Lakini pia kwangu nitadili na baadhi artist ambao wamepata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, nikianza na msanii wa kwanza ambaye amepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award 2020 lakini pia 2021 ni pamoja na mtu mzima Official Alikiba. Bana, Alikiba ni miongoni mwa artist ambaye amepata time ya kupata nominee kwenye category ya African Fancy Favorite. Hii ni kategori ambayo itaamuliwa na mashabiki wao, ndio watakaoamua kwamba ni msanii gani ambaye anaweza kashinda tuzo hii. Na hapa mtu mzima Official Alikiba anachuana na wakali kutokea maeneo mbalimbali kama kule nchini Nigeria, lakini pia Ivory Coast, South Africa pamoja na kule DR Congo. Mndani anachuana na mkali kama Master KG na ngoma yake ya Jerusalem Remix alomshirikisha mtu mzima Nomcebo pamoja na mtu mzima Burna Boy, lakini pia anachuana na wakali kama Gucci, Fireboy, DML, lakini pia anachuana na wakali kama DJ Creo, Buju, Kiki Moleteba na masta wengine kibao mwandani. Lakini pia tuna mkali mwingine kutokea hapa nchini Tanzania ambaye amepata time ya kubi nominee katika tuzo hizi za AFRIMA Awards kwa mwaka wa 2020 2021, na bila shaka ni msanii Diamond Platnumz. Maana Diamond Platnumz ni msanii ambaye katika tuzo hizi za AFRIMA Awards 2020 lakini pia 2021 amepata nominee kwenye kategori 6. So ni msanii pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambaye amepata nominee kwenye kategori nyingi kuliko msanii yoyote kutokea hapa Afrika Mashariki. So Diamond Platnumz yupo kwenye kategori 6 katika tuzo hizi za AFRIMA Awards. Yupo kwenye kategori ya Artist of the Year, lakini pia Song of the Year na Best Male East Africa na kategori zingine kibao. Uko ndani katika Artist of the Year, lakini pia Song of the Year anachuana na wakali kama Burna Boy, lakini pia anachuana na mkali kama Wizkid na wakali wengine kibao kama kuna vocalist na wengine kibao kutokea kule nchini Nigeria, lakini pia South Africa. Star mwingine ambaye amepata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award 2020 lakini pia 2021 ni mtu mzima Rayvanny V Van Boy, ambapo yeye binafsi yupo kwenye kategori ya Best Male East Africa, lakini pia yupo kwenye kategori ya Song of the Year of course. Bana Rayvanny ametokea kwenye kategori mbili katika tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka huu wa 2020 2021. Lakini pia star mwingine ambaye amepata time ya kubi nominee katika tuzo hizi za AFRIMA Award kwenye kipengele kimoja ni mtu mzima Harmonize Konde Boy Boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, yupo kwenye kategori ya Best Male East Africa akiingiza ngoma yake ya Attitude aliyomshirikisha mtu mzima H Baba pamoja na mtu mzima Awilo Longomba. Bana, msanii mwingine wa kiume ambaye amepata time ya kuingia ndani kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka wa 2020 2021 kutokea hapa nchini Tanzania ni mtu mzima Darassa CMG akiingiza ngoma yake inayofahamika kama Proud of You alomshirikisha mtu mzima Alikiba. Au ni miongoni mwa wasanii wachache wa kiume ambao wamepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Awards kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia tukienda upande wa wanawake, tuna mastaa wawili wa kike tu ambao wamepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award. Tukianza na mwanadada Zuchu, bana Zuchu ameingia kwenye vipengele viwili, ambapo kipengele cha kwanza ni kwenye kategori ya Breakout Artist of the Year akiingiza ngoma ya Sukari, na hii kategori inamaanisha kwamba ni kipengele cha msanii aliyejizolea umaarufu mkubwa kupitia ngoma aliyofanya ama aliyoshirikishwa. So Zuchu ameingia kwenye kategoria ya Breakout Artist of the Year akichuana na wakali kama Tems na wengine kibao. Lakini pia Zuchu ameingia kwenye kategori ya Best Female Artist in East Africa, nikimaanisha msanii bora wa kike Afrika Mashariki, au sio, akiingiza ngoma yake inafahamika kama Sukari, akichuana na wakali wengine kibao kutokea hapa Afrika Mashariki. Msanii mwingine wa kike ambaye amepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi ni mwanadada Rosa Ree akiingiza ngoma yake inafahamika kama That Girl. So Rosa Ree amepata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award. Lakini pia tuna Nandy aka African Princess ambaye yeye ameingia kwenye category ya Best Female Artist in East Africa akichuana na Zuchu, akichuana na Rosa Ree na wakali wengine kibao kutokea hapa Afrika Mashariki. Lakini pia Zuchu ameingia kwenye category ya Best Collaboration, ameingiza ngoma yake inayofahamika kama Number 1 aliyomshirikisha msanii Joeboy kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Bana, hiyo ndo listi kamili ya mastaa kutokea hapa nchini Tanzania waliopata time ya kube nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka wa 2020 2021. Kwa wewe binafsi unahisi ni msanii yupi ambaye anastahili kunyakua tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2021? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe unahisi ni nani anastahili kushinda tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021. Jina langu kama nilivyokuambia before, naitwa Christ Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.